Mi wachezaji wale wageni wote nawapenda, japo siwajui majina yao.
Wote, hata mmoja umjui jina lake?
Namjua yule Kibabago, Kibabage.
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 Nixon Kibabage.
Ehe, namjua huyo mgeni.
Libasa Gwe. Mgeni yule alofunga goli yule sasa.
Ndio unanitajia jina lake pia nampenda.
Anaitwa nani? Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Nani?
Libasse Gueye.
Hatari, kafunga goli. Goli umelitazama lakini?
Nimeliona.
Unalizungumziaje goli lake sasa?
Nimelipenda sana. Yaani mimi kwa mfano tu Simba ile mwanangu yoyote akifunga mimi nampenda. Yaani wachezaji wangu wale hao walioingia sasa hivi hawa wageni nimewapenda sana na wanaweza sana kucheza mpira. Na nina imani tarehe 1 moto utawaka.
Tarehe 1 mwezi wa ngapi hiyo?
Watatu.
Hapo unazungumzia na Yanga. Yanga Africans. Wananchi. Hii hapa Kome.
Moto utawaka. Hapo hamna huyo Kakome wala nani. Yaani moto utawaka.
Kwa ujeuri unapata wapi? Kwa sababu
ujeuri naupata kwa sababu naona wachezaji hao watoto walioingia sasa hivi wanajiweza. Yaani kwa kweli nawasifu. Nawasifu sana na sijawapatia nafasi. Nikiwapatia nafasi niwapate, nitawapa hongera zao na eko zao na nitawasifu. Waendelee vizuri. Waendelee vizuri ili tutoke katika mihangaiko hii, katika matusi haya, katika kashfa hizi. Unajua tunakashfika sana, lakini Mwenyezi Mungu atatujalia hiyo tarehe 1 tutauonyesha ulimwengu kama na sisi tunaweza.
Ukipata nafasi wewe mtu mzito sana Mama Bocco ya kukutana na wachezaji wapya, ujumbe gani ambao utawafikishia wewe mwenyewe binafsi?
Yaani nitawapa ujumbe kwamba nawatia nguvu kwamba ni wajitahidi sana, watufute sisi machozi, ni wajitahidi sana. Mimi singili sijui kwa Mangungu, sijui kwa nani. Mimi ninachowataka ni wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio wanaocheza. Kwa hiyo natamani nikutane nao wachezaji ili niwaambie wajitahidi watufute machozi, na nina imani wachezaji wangu wanaweza, hata kama hawa wageni, sababu leo hata mpira nimeuangalia, wachezaji wanaweza kwa kweli.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.
Huna baya.
Sina baya, naipenda.